Na kubwa zaidi kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na hatimaye CAS imetoa majibu juu ya rufaa ile ya Young Africans waliokuwa wameikata dhidi ya mchezaji Bernard Morrison. Kumbuka kwamba hii ilikuwa ni kesi ya muda kidogo kuhusiana na swala la mkataba wa Bernard Morrison pamoja na Young Africans. Young Africans wakipinga nyota huyu kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ndio machampioni wa kandanda kwa hivi sasa nchini Tanzania, kwa madai kwamba huyu ni mchezaji wao. Sasa swala likafika mpaka kule CAS, kesi ikawa imefanyika na hatimaye majibu yakawa yanasubiriwa juu ya kile ambacho kilikuwa kinadaiwa na Young Africans. Na leo taarifa ikatoka CAS kwamba Bernard Morrison, kijana wa Ghana ambaye yeye kwa mara ya kwanza alivyotua nchini Tanzania alihudumu ndani ya Young Africans kabla ya kujiunga na Simba, yeye ameibuka ndio mshindi katika kesi hiyo ya Young Africans dhidi yake. Sasa kwa ufafanuzi zaidi kuhusiana na kile ambacho kimetolewa katika press release ya CAS hivi leo, tunaenda kuungana na wakili msomi Elias Hezron ambaye yeye amekuwa akifuatilia kwa karibu sana masuala haya ya CAS na maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa na CAS juu ya kesi mbalimbali ikiwemo kesi hii ya Bernard Morrison dhidi ya timu yake ya zamani Dar es Salaam Young Africans. Anatupa ufafanuzi zaidi juu ya kile ambacho kimetolewa na CAS hii leo.
Taarifa iliyotoka tunaita ni summary ya kile ambacho kimeamuriwa, yaani ni decision yenyewe, lakini CAS hawajatoa reasoning, sababu za kufikia kwenye maamuzi hayo, na nadhani hiyo itatoka Ijumaa ya wiki hii na wataiweka kwenye mtandao wao. Kila Ijumaa wanaweka maamuzi hayo. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba kwa sasa hivi walichokifanya ni kutoa tu maamuzi. Kwenye maamuzi kuna decision, alafu kuna reason for decision, kuna maamuzi alafu na sababu za maamuzi. Kwa hiyo sababu za maamuzi zile zitapatikana Ijumaa kwenye mitandao yao watakapokuwa wameiweka. Lakini reasonably ukitazama namna ambavyo shauri lilivyokuwa limekaa, kulikuwa kuna ubishani wa kama Morrison alisaini mkataba. Mkataba wa awali ulivyoisha wenyewe hauna ubishani. Ubishani upo kwenye mkataba, extension ya mkataba ule, je, ulisainiwa au haukusainiwa? Na wakawa na dai fidia kutokana na uvunjwaji wa mkataba ule. Lakini nadhani maamuzi ya CAS yanaonyesha kwamba mkataba wa pili haukusainiwa na Morrison, na hivyo wamekubaliana na maamuzi yaliyotoka awali ambayo yalitolewa na TFF. Kwa hiyo hiyo ndio summary ya maamuzi yao, lakini sasa ni nini wameconsider ndani ya maamuzi yao utakuja kuyapata hiyo siku ya Ijumaa watakapotoa nani reason for judgment.
Naam, na ukiangalia katika release ambayo wameitoa kuna mahala ambapo Young Africans watalazimika kumlipa chochote Bernard Morrison.
Kwa maamuzi ambayo yametoka, ambayo yatokana na ile release ambayo summary imetolewa, rufaa ya Yanga imefutwa kabisa, na kwa hiyo Yanga hawana dai lolote dhidi ya Morrison. Na rufaa ile ilivyofutwa kulikuwa kwa sababu Morrison hakuwa na counter claim, hakuwa na madai dhidi ya Yanga zaidi ya kusema tu kwamba yeye ana mkataba na Yanga. Kwa hiyo hakuna dai yoyote ambalo Morrison atataka kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo CAS hawajatoa maelekezo hayo. Kwa hiyo ina maana kwamba kila mtu amebaki katika status yake ambaye aliyokuwa nayo.
Maana kumekuwa kuna taarifa mtandaoni kwamba Young Africans watalazimika kumlipa Bernard Morrison.
Hiyo taarifa haipo kwenye maamuzi ya CAS. Ukitazama maamuzi ya CAS, wao walichokifanya ni kufuta tu shauri lile, na katika kufuta shauri lile hakuna maelekezo kwamba Yanga imlipe Morrison aidha gharama za uendeshaji wa shauri au fidia kutokana na taarifa kwamba walikuwa wamesaini mkataba mwingine. Kwa hiyo suala kwamba kuna malipo yanatakiwa yafanyike hayapo kwenye maamuzi ya CAS, na kwa bahati nzuri ni kwamba reasoning for decision haijatoka bado. Nafikiri itakuwa katika hatua za mwisho za typing na nini, na Ijumaa itakuwa uploaded kwenye mtandao na nadhani tutaiona na kila mtu ataona kwamba ni nini imefikia, maamuzi yaliyofikiwa yalikuwa ni kwa sababu gani, lakini hakuna amri ya malipo yoyote ya fedha iliyotolewa.
Na hili Young Africans wamelipokeaje? Tunaungana moja kwa moja na makamu mwenyekiti wa Young Africans Frederick Lugano Lamek Mwakalebela. Mwakalebela, unasemaje Young Africans, kauli yenu ni ipi kuhusiana na hili ambalo limejiri leo? Inaonekana Bernard Morrison amewadondosha vibaya sana katika kesi ambayo ambayo mlikuwa nao kati ya nyinyi wawili Bernard Morrison pamoja na nyie Young Africans.
Hatuna la kusema, FIFA imeamua, imeamua, sio tunasema nini, kwa sababu kama kaza hapa katika ligi kuu ya Tanzania bara, kwa maana ya maamuzi ambayo ni TFF wenyewe walisema kwamba mkataba upo na una mapungufu. Wale wengine wanasema mkataba hakuna. Sasa tumemaliza hiyo kazi, hana mchango wote kwenye klabu ya Yanga Afrika tangu amehama. Tutasema nini? Sisi tunataka tutengeneze heshima, basi ameshinda, ameshinda, hatuna la kusema.
Mmepata funzo gani sasa kwa hili la Bernard Morrison?
Hakuna funzo lolote ndugu yangu. Sisi kama Yanga tutakuwa tunaenda kupigania haki ya Yanga. Watanzania wote mnajua, vyombo vya habari mnajua, alikuwa na mkataba na Yanga na FIFA wameamua kwamba hana mkataba wa Yanga, basi amekwisha, hakuna cha kusema zaidi.
Mbona kinyonge sana Mwakalebela?
Ndugu yangu, mimi sina kinyonge chochote, sina unyonge wowote, kwa sababu Yanga tunafanya vizuri na focus yetu kubwa ni kwenye ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu.
Nam ni makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Frederick Lamek Lugano Mwakalebela akisema hawana kinyongo chochote na hawana lolote la kuzungumza baada ya maamuzi hayo. Ni dhahiri shahiri kwamba Young Africans wamegonga mwamba.
Waende kukata rufaa CAS. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na kama ambavyo majibu yalitoka kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2020, ilionekana kwamba mkataba wa pili hautambuliki, sio? Na Bernard Morrison alitakiwa kurejesha dola 30,000 ambayo ilibainika kwamba alikuwa amechukua kutoka Simba. Sasa Yanga wao wakaona hapana, haiwezekani. Ina maana kutoka tarehe 12 majibu yametoka mpaka tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2020 wanakwenda kukata rufaa. Ina maana walikuwa wakubaliani na kitu ambacho kamati ya sheria iliweza kuamua. Wao walitaka kwamba kuna mkataba wa pili ambao Bernard Morrison alisaini na Yanga, na Yanga walihitaji Morrison aweze kulipa tunasema dola 200,000. Na mimi ninavyojua, ukienda kukata rufaa CAS, ikitokea umeshindwa, kuna gharama unatakiwa kulipa. Unasikia, unatakiwa kulipa baadhi ya gharama, na za ndani kabisa ni Yanga watatakiwa pia kulipa pesa ikiwepo tunasema uendeshwaji wa mashtaka na kesi na nini, 90% Yanga watatakiwa kulipa. Kwa hiyo ina maana hiyo tayari itakuwa ni kosti kwa upande wa Yanga. Lakini kitu kingine unaona Morrison yeye mwenyewe ameendelea kuenjoy. Umemsikia Mwakalebela anazungumza vizuri kwamba inaonekana kwamba ushahidi uliotolewa ulikuwa na mapungufu. Huenda yes, kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini Yanga walikaa chini wakadadafua kweli kile kitu ambacho nakwenda kukiongea kule CAS, ule ushahidi usiwe na mapungufu.
Yes.
Ina maana kutoka tarehe 27 mwezi wa 8 Yanga wamepeleka mashtaka CAS mpaka majibu yamekuja kutoka leo. Ni muda mrefu. Unajua CAS hawafanyi maamuzi kwa haraka haraka.
Yes.
Wamejiridhisha mpaka wanakuja kutoa majibu ambao wametoka leo.
Kuna kitu ambacho umekizungumza kwamba Yanga itabidi walipe kama fidia, sijui itakuwa ni fidia au namna gani, lakini kuna pesa ambayo huwa lazima ilipwe, klabu ambayo inalalamika lazima ilipe kwanza kule CAS, baada ya kulipa ndio wanasikilizwa.
Yeah.
Na hilo Yanga walishalifanya, ndio maana ikawa hivi.
Yeah.
Na wakili umemsikia hapa anatuambia kwamba Yanga hawatalipa chochote kwa sababu hapakuwa na madai yoyote
Hapakuwa na madai.
Madai.
ya Bernard Morrison dhidi ya Young Africans.
Mchezaji ukimpeleka CAS ikitokea ameshinda, you have to pay him. Unatakiwa kulipa na
How sasa Hans unamlipa nini wakati hapakuwa na counter claim kutoka kwa Morrison? Of course ili umlipe lazima kuwe na counter claim. Mchezaji yoyote ambaye anapelekwa CAS na kesi imeenda huko, naye anaweza kaa anafungua counter claim kwamba bwana, okay, mimi hawa wananishtaki kwa kitu hiki, lakini mimi pia nashtaki kwa kitu hiki, iwapo nitashinda kesi watalazimika kunilipa hiki.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Morrison yeye kukiambatanisha. Kwa hiyo kesi ya msingi inabaki tu kwamba mimi sina mkataba na hawa, na ndio kitu ambacho Morrison amesimama nacho. Lakini Morrison angekuwa anasema kwamba mimi hawa sina mkataba nao, na iwapo ikithibitika hivi mimi nitawadai fidia ya hiki, Hapo ndo tunasema ndo kulikuwa na hiyo counter claim. Kwa maana yake kama hapa angekuwa ameshinda, CAS wangeiamuru Yanga kwamba kutokana na kwamba na umeshindwa hivi na hivi, unapaswa umlipe huyu kutokana na hii counter claim ambayo ilikuwa imefunguliwa na huyu.
Naam, tuko nawe mwanamichezo. E bana, taarifa za hivi punde ambazo tunazipata kutoka katika klabu ya Yanga kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram. Labda tuisome hii taarifa kwa umma ambayo imetolewa na uongozi wa Young Africans. Taarifa hii inasema hivi: klabu ya Yanga imepokea hukumu ya shauri la rufaa yake dhidi ya mchezaji Bernard Morrison iliyotolewa leo na mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS, na inawaarifu wanachama, wapenzi na mashabiki wake kwamba matokeo ya kesi hiyo hayako upande wetu. Kwa kuheshimu misingi ya upatikanaji wa haki, Yanga kama taasisi iliamini katika mchakato wa kudai haki yake CAS tangu awali, na kwamba matokeo ya kesi hii ni kukamilisha mchakato uliokuwa muda mrefu ambao ulikuwa na changamoto ya kuahirishwa kwa utoaji wa hukumu mara kadhaa. Yanga iliamini kwamba ilikuwa na nafasi ya kushinda katika rufaa hiyo, ndiyo maana ililipa gharama zote za kesi hii, lakini kwa kutambua na kuheshimu mamlaka za utoaji haki, Yanga inapokea maamuzi hayo. Hivyo uongozi wa Yanga unawaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kusonga mbele na kuelekeza nguvu zaidi katika masuala yaliyo mbele yetu. Matokeo, yani mbele yao. Matokeo ya kesi hii hayatorudisha nyuma klabu ya Yanga katika kupambania haki zake pale itakapoona inafaa kufanya hivyo. Imetolewa na mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mbete Mshindo Msola. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko.
Wamekubali. Na unajua kitu kimoja, Mkule na Jobu, nakumbuka sakata la Manchester City na walivyohukumiwa na ilikuwa ni kutoshiriki UEFA miaka miwili. Walivyojipanga kwenda kukata rufaa CAS, waliajiri watu wangapi
Watu wa kutosha, of course.
na walilipwa hela kiasi gani? A lot of money. Next time unakwenda kukata rufaa, jipange. Nimemaliza.
Unajua mimi kwangu mimi swala la Morrison limeshaisha kama vile ambavyo CAS ameongea. Watu ambao wanafuatilia mpira, wapenzi ambao wanapenda mpira wanapaswa kuwa makini sana. Umakini ni nini na kwa nini nimezungumzia kuwa makini? Kuwa makini ni kuepuka au kuto kusikiliza propaganda za namna yoyote. Unajua cha kushangaza sana katika kizazi chetu tulichokuwa nacho sasa hivi, hususan watu ambao wanaonekana kuwa ni watu ambao wanaaminika sana, hususan kwenye masuala ya kimichezo sasa hivi, wengi wao watajaribu kutengeneza propaganda kwenye hili. Hakuna kitu nachukizwa nacho kama hicho, kuona namna gani watu wanahangaika kutengeneza propaganda instead of ya kuhakikisha kwamba mpira wetu unaenda mbele. Nazungumzia hususan wachambuzi na watu wengine ambao wako kwenye habari, wanapenda kutengeneza propaganda kwenye kila jambo, make a propaganda on everything, mradi tu kutengeneza interaction and whatsoever. Kwangu mimi ni kitu ambacho waga kinanikwaza mara nyingi sana. Kwa hiyo kuna wapo, naamini wapo watakaoanza kutengeneza propaganda out of this. Hii sio kitu ya kutengenezea tena propaganda, imeshatolewa, kila kitu imeshaisha, it's done, it's a closed page, yani inatakiwa kuwa closed chapter, imeisha. Lakini pia nitashangazwa sana hata tena kama kutakuwa na watu ambao wamehusika katika masuala ya hii kesi kutoka upande mmoja wakajaribu kutengeneza propaganda nyingine, either ya kujaribu kupoteza hichi kitu au kufufua au kuendeleza hichi kitu. Natamani kuona watu wakienda mbele baada ya hili.
Okay.